Ambayo ni mojawapo ya miji ambayo inakuwa zaidi kiuchumi. Tuangazie jinsi hali ilivyo kwa mambo kwa sasa. Hebu tuungane naye mwandishi wetu Chichi Josephine akiwa maeneo hayo atupashe kwa kina zaidi. Chichi, kama unanipata kwa njia iliyo shwari zaidi, hali iko vipi na iwapo maafisa wa usalama wametumwa kudhibiti hali maeneo hayo?
Kirobi, ni kweli na kujia mubashara kutoka jiji la Nakuru ambapo hii leo kama ilivyotarajiwa ni kwamba kutakuweko ama kulitarajiwa kuwa na maandamano ya kile ambacho ni kizazi cha Gen Z, ambapo walisema watakuwa wakifika kwenye miji ili kuhakikisha kwamba wanafanya maandamano. Lakini nikueleze kwamba hata hapa katika kaunti na hususan jiji la Nakuru ni hali tulivu ambayo tumeshuhudia. Lakini kando na hicho tu, mpiga picha wangu atakupa taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo katika kaunti na jiji la Nakuru. Eleke kwamba biashara bado zinaendelea kunoga, wale ambao ni wafanya biashara bado wanaendelea na biashara zao, lakini kikosi kizima cha maafisa wa polisi wameweza kuletwa ili kupiga doria mahali kote kote ama sehemu zote zote katika jiji hili, ikieleza kwamba hapo awali tumeweza kushuhudia maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika na maandamano ya siku ya Jumanne wiki jana yaliweza kuendelea, lakini tukaweza kuona kulikuwa na mtafaruku kati ya wale ambao ni waandamanaji na pia wale ambao ni maafisa wa polisi. Na hivyo basi tofauti na kile ambacho kiliweza kufanyika siku ya Jumanne ni kwamba sasa hivi katika mji wa Nakuru ni kwamba biashara bado zinaendelea na wale ambao ni wachuuzi pia wanaendelea na biashara zao, na pia tumeweza kuona wale ambao ni maafisa ambao wameweza ama wamekita kambi mahali kote kote ama sehemu tofauti tofauti jijini bado wanaendelea kupiga doria ili kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa. Na pia nikueleze kwamba wakati wa Alhamisi ama siku ya Jumanne wiki jana tuliweza pia kuona maandamano ambayo yaliweza kumjeruhi ama kutokana na maandamano hayo maafisa wa polisi wakaweza kumjeruhi mmoja wetu, na hivyo kukawa na hamaki miongoni mwa wale ambao ni wanahabari. Na hivyo basi hii leo wako ange kuona iwapo chochote ama maandamano yoyote yatakuwa yakifanyika, je, ni nini ambacho kitakuwa kikijiri? Je, maafisa wa polisi watakuwa wakifanya vipi? Na hivyo basi tuko hapa tu kuona hali ni ipi, lakini kama nilivyokueleza ni kwamba maafisa wa polisi wako katika sehemu tofauti tofauti na hususan sehemu ambazo hulengwa zaidi. Tujueleke kwamba nimeweza kuzungumza na baadhi ya maafisa wa polisi ambao wananieleza kwamba wameweza kukita kambi kwenye moja mbunge la kaunti ya Nakuru na pia kwenye eneo ambalo ni la ikulu ndogo ya Nakuru ambayo ni mojawapo ya maeneo ambayo yalikuwa yamelengwa zaidi wakati wa maandamano ambayo yamekuwepo. Lakini maandamano ya leo ni maandamano ambayo ni tofauti kidogo, maana wanasema kile ambacho kilikuwa kinaeleweka kwamba ni maandamano dhidi ya ule ambao ni mswada wa finance bill ama mswada wa fedha wa mwaka 2024, si hiyo sasa. Sasa ni kuhakikisha kwamba Rais William Ruto labda anatekeleza majukumu yake vile ambavyo inafaa. Na pia tukaweza kuona wiki jana Rais William Ruto akiweza kuwataja ama kutaja majina ya wale ambao ni mawaziri ambao waliweza kuwateua, na hivyo basi ikaibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa Wakenya. Hivyo basi hawakuweza kuridhika kwa majina ambayo yaliweza kutajwa na Rais William Ruto, na wakasema kwamba hii leo watafika kwenye mji hususan mji wa Nakuru ili kuweza kuandamana dhidi ya kile ambacho walisema kwamba ni uongozi wa Rais William Ruto. Na hivyo basi tuko hapa tunazidi kuangalia hali ni vipi, na hivyo tuone ni nini ambacho labda kitakuwa kikijiri mida ya baadaye, maana katika kaunti ya Nakuru hali huwa tofauti. Wakati kama sasa watu wameweza tu kujikusanya kwenye vikundi, lakini mida ya baadaye wanaanza kufanya maandamano. Hivyo tuko hapa ili tuweze kuona ni nini ambacho labda kitakuwa kikijiri. Na hivyo basi nitazidi kupiga doria ama nitazidi kupiga darubini kwenye sehemu tofauti tofauti ndani ya mji wa Nakuru ili kuona hali halisi ni ipi. Labda nitaja tena moja kwa moja kwa juza kile ambacho kitakuwa kimejiri. Kirobi, ni hayo tu kwa sasa, niruhusu niweze kuzunguka kwenye sehemu tofauti tofauti kujua hali halisi, na nitaja tena kwa juza watazamaji wetu kile ambacho labda kitakuwa kikijiri. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Katika kaunti ya Nakuru kwa kutupasha mengi kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Tutarejea kwako mwendo wa saa 7 tuangazie jinsi mambo yanavyokwenda, lakini kwa sasa